Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch ni kuhakikisha tu kwamba yeye anazidi kwenda na time, yani time ikibadilika basi na yeye hubadilika, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa fans wengi sana, lakini pia kimekuwa kikimpa matokeo positively, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akifanya vile vitu ambavyo siku zote vimekuwa vikionekana vikiwa fresh sana, lakini pia vikiwa vimekuwa vikikonga mashabiki wengi sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa mtu fulani hivi wa tofauti na mtu mwenye swags, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao always hauwezi kumkosa katika digital yoyote ile pale. So Tanasha Donna Oketch ameanza kuambia mashabiki watu kwamba yupo katika EA Wave ambayo ni East Africa Wave, Apple Music African ya bana. Apple Music African tunajua kabisa ni kitu kimoja tu ambacho kinashughulika na music, hakimiliki, lakini pia kuweza kuuza nyimbo za Tanasha Donna Oketch, lakini pia na wasanii wengine. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika makubaliano ama mkataba, contract kubwa sana na Apple Music African. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameamua kushare na fans na kuonekana kwamba yupo right na tayari ameweza kushare kama vile ambavyo uliweza kuona, aliweza kuonekana kabisa ameshaweka nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Calypso ambayo yupo na Khaligraph Jones, Baba Jones OG, na bana akaonyesha pia kuna nyimbo ya Jamila ambayo yupo na Ricardo, ambapo hapa namzungumzia Otile wala si Tanasha Donna Oketch. So tunaona bado Tanasha Donna Oketch mapenzi makubwa yapo kati yake yeye na wasanii wengi sana, kwa sababu unaweza kuona pale kaweza ku screenshot nyimbo yake ya Calypso na akiwa na Khaligraph Jones, lakini pia aliweza kuachia nyimbo ambayo ni ya Jamila ya Otile Brown akiwa amemshirikisha Ricardo Banks. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishika katika music ya Kenya, lakini pia Afrika amekuwa akifanya kitu kizuri. Lakini baada ya kufanya hivyo, Bad Boy Times aliweza kuweka fire fire akionekana na kumaanisha kwamba mambo ni moto, mambo ni fire na vitu vinavyoelekea ni vya kuchoma sana, ambapo Tanasha Donna Oketch alikuja akamtagi na kuweka sura kama amevaa miwani kama vile anamcheki ama anamzoom kwa mbali ya bwana. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wako fresh sana na pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vyema sana. So Calypso available on all digital and streaming platforms, ambapo ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch katika ujumbe huo hapo ambao unaweza kuona kwa pembeni yako hapo, lakini pia akaweza kuweka dunia kwamba dunia inatusubiri kama vile alivyokuwa anasema kwamba dunia always inatusubiriaga. So ni wewe tu kufanya makeke yako na kuweza kupenetrate katika dunia hiyo hapo, kuweza kupenetrate katika kila anga ya dunia hii hapa. Siku zote hatua ambazo amekuwa akizifanya Tanasha Donna Oketch katika mziki wake, katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, basi kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, lakini pia amekuwa akiaminika na platform mbalimbali na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch mafanikio yake yatakuja kuwa makubwa sana, kwa sababu kitendo cha EA Wave, East Africa Wave, Apple Music na kuweza kuingia East Africa basi kimekuwa pia na chachu yake, lakini pia kuweza kusapoti wasanii wengi sana kama vile ambavyo tunamwona Tanasha Donna Oketch akiingiza kazi zake kama hivyo ambavyo tumeona ameingiza kazi yake hiyo hapo ya Calypso na ambayo amekuwa akimshirikisha Khaligraph Jones. So unaweza kuona hatua nyingi sana ambazo anaendelea nazo Tanasha Donna Oketch, ni kitu kikubwa sana ambacho anaendelea kukifanya, na kitu hicho hapo kitazidi kumpa heshima kubwa sana, na kila mmoja atazidi kuendelea kumwamini Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. All in all bana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni mapiskali sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendeza sana kwa kila kitu. Na Tanasha Donna Oketch bwana, style zake za kukaa unaweza kuona kabisa zimekuwa zikivutia sana watu wengi na zimekuwa romantic sana, na kila mmoja amekuwa akipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya. Whatever the case, watu wengi wamekuwa wakiongelea sana vitu vingi ambavyo Tanasha Donna Oketch vimekuwa vikihappen, na watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa juu ya Tanasha Donna Oketch kuwa anaumizwa na kitu chochote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile ni moja kati ya wanawake ambao wako happy sana na ni moja kati ya wanawake ambao wako vizuri sana, na kila mmoja hilo amekuwa akilijua na akiliona ile physical, kwa sababu physically anaonekana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawana matatizo yoyote. By the way, inside watu wengi wamekuwa hawaelewi, lakini amekuwa akijiachia sana na akionekana kabisa no stress. So bwana, tunaona ile support ya Tanasha Donna Oketch kwa wasanii wenzake ni kubwa sana kuliko maelezo, na hii inaitwa love. So ukisha kuwa na love kwa wasanii wenzako inakuwa rahisi sana hata wewe pia kuweza kusapotiwa na wenzako. Na hii hapa tunaona kabisa ni kama vile Tanasha Donna Oketch kila kitu hutoka moyoni mwake, na ndio maana huwa kinamsaidia sana kuweza kwenda mbali katika kazi zake. Whatever the case, Tanasha Donna Oketch hata ukamzungumzia vipi, lakini ameonyesha nidhamu kubwa sana, lakini pia ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na tabia za kuvutia sana. So Bahati ametoa nyimbo yake hiyo hapo inajulikana kwa jina la Baby Bo, ambapo ni Bahati na Prezzo, lakini Tanasha Donna Oketch akaweza kuipatia sharap kubwa sana, akaweza kuisapoti na kila mtu kusema za ukweli akapenda sana na aka appreciate kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ye mwenyewe huji appreciate mwenyewe, lakini pia anapokuwa na vitu vyake vyovyote basi huamua tu kufanya vile vitu ambavyo yeye anaona kabisa vitampa vibe, na ndio maana ukaona kabisa anakuambia "On my own vibe and no soul I wanna be like her." Bana, ndivyo iko hivyo hapo. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kukupa raha zaidi yako wewe mwenyewe, na ukiamua kujikubali basi jikubali wewe mwenyewe. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja kukuambia bana Tanasha Donna kuwa na vibe, hapana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch katika maisha yake, kwa sababu anaamini kabisa mtu wa kwanza kujipenda basi ni yeye mwenyewe, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akijipenda sana on one way or another. So kitu hiko hapo ni kitu cha kujivunia sana na ni kitu kikubwa sana ambacho amekuwa akijifanyia Tanasha Donna Oketch, na ukifanya hivyo hapo basi always utakuwa hauna stress katika maisha yako. Ndugu mtazamaji wangu, maoni yako ni kitu kikubwa sana sana katika media yetu hii hapa, so tunakuomba uweze kudrop comment yako hapo chini na sisi pia tutaweza kurespond as soon as possible pindi tu ambapo tutaweza kuona, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.